Imetosha. Mama usilie, imetosha, imetosha, imetosha. Ameshapatikana na ako hai. Utaenda kama umefurahi.
Mtoto wangu jamani, mtoto wangu jamani, mtoto wangu.
Mama, amka, atakuwa sawa.
Hebu mshikilie hapo tumbo. Mama amka.
Mtoto wangu jamani, mtoto.
Amka hata muhag. Amka Evans, simama.
Mama,
Simama Evans.
usione wasiwasi.
Simama.
Nilikwambia leo umefika.
Muhag tu.
Mwanao ndio huyu, hajafa, ako hai.
Mtoto wangu jamani, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu jamani.
Mama. Yupo heri wa afya. Kijana yupo heri wa afya, hana tatizo lolote.
Na huyu ni bibi yake. Simhag.
Huyu bibi yake,
Simhag mtu wako.
huyu bibi yake hata haifai amuhaki.
Ah, usishike, usishike, usijaribu kushika mtoto wangu.
Sasa kwa nini mimi?
Wewe mambo yako nayajua na nitawapea punishment.
Nimefanya nini?
Hauko peke yako,
Nimefanya nini?
Hayuko peke yake.
hayuko peke yake, uko na mamako mzazi.
Sasa mimi nimefanya nini? Tumefanya?
Punishment yenu hii njiani. Wacha kupretend hapo. Kijana, uko sawa hapo hapo.
Ah, fanya venye unaweza bana.
Daktari amesema kwanza mtoto wako kufa ako.
Acha afanye venye anataka. Hiyo ni mambo yake. Kwani si yeye pengine anaongelea mtoto wake?
Mtoto yuko sawa mahali yupo, na nyinyi mmemficha.
Unaona? Bora
Wewe tumemficha, tulikuwa na wewe tukimficha.
Mimi ninaona
Ah, wewe sawa, zidi kuona. Ukishamaliza kuona utatuambia venye unataka.
mazee, hii sasa
Mama, mtoto wangu ako hai.
Mtoto wako ako hai, daktari amesema hivyo.
So naomba tulia hapo, acha Evans atulie.
Mtoto wangu tulia, mtoto wangu tulia. Tulia mtoto wangu.
Evans, kila kitu itakuwa sawa. Kwanza Evans kwanza.
kijana ako sawa, ako sawa, ako sawa, ako sawa.
Tulia mtoto wangu, tulia mtoto wangu. Tulia mtoto wangu, tulia, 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 tulia.
Nataka kwanza tukitoka ni njaa najua atakuwa sawa na hawezi kuwa sawa saa hii mpaka apate nguvu akule. Mam kwanza aende aoge. Make sure amefika nyumbani.
Kwanza hizo vitu.
Hizi vitu zi happen na zinahapenia watu. Ndio unajua nimeshangaa umeboeka, sijui ulinitafuta sana na mimi sasa nikasema lazima by the way pole.
Hata leo ndio nimepewa ruhusa, ndio sasa nimeingia nikuje nione yenyewe ni ukweli ama ni uongo.
Aje?
Niko poa, uko aje?
Nimekumiss, niko poa.
Pia mimi nimekumiss.
Fanya poa umekam?
Yes.
Mhm. And huyu nani?
Poa sana.
Hey, hata unisalamii mimi kama ukishaona mtu wako.
Habari yako?
Yo yo, it's your boy here Isaac TV na leo ni kubaya, leo ni kumoto. Kwanza kama wewe ni mgeni, mara yako ya kwanza kuniona, make sure umefanya ile kitu, share, like, subscribe and comment. Mtakuwa umenisaidia sana. So, tuko kwa historia ya Evans. Evans tumepata daktari hapa, lazima tujue mambo inaenda namna gani. Na daktari ametueleza mambo mingi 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 mpaka nimeshtuka, sijui daktari yeye alijua wamesign aje saa ngapi. So daktari amesema tukuje hii area ndio Evans ako, ambapo sioni dalili, sioni ni wapi, na daktari tumeweza kufika, sijui.
Asante sana Bwana Isaac.
Asante mam, tumefika ndio bado tena tumeletwa mpaka huku na daktari tena.
Hata nasikia mumenichelewesha sana. Mimi natamani kuona kijana yangu.
Alafu umeniambianga hapo nyuma ya kamera ya kwamba unapigia kijana msichana yake, bibi yake.
Msichana bibi yake nimempigia simu, ameniambia tu ako hapa karibu anakuja.
Ako karibu kukuja.
Anako karibu kukuja.
Sasa hata huyo sasa ukimuita, ni vizuri pia umefanya kumuita ndio tujue.
Ninataka akuje tujue ukweli kama ni wao walihusika ama si wao.
True, true.
Mimi nataka kujua ukweli.
Yeah, hata mimi pia nataka, hata nyinyi najua mnataka. So daktari tumefika na in the meantime tunangojea tu huyo bibi ya Evans afike pia. Maana dakika ya mwisho hao ndo alikuwa na Evans, akadanganya Evans akasign vitu vitu hapo. Kidogo kidogo Evans nasikia anasema ati mama anasema kichwa ilifanya nini? Sasa tumefika.
Hapa kwangu vile nimewaelekeza area hii, nafikiri tumefika. Dhamiri yangu inaniambia ni hapa tu, ni hapa tu. Kwa hivyo bila shaka hatutakawia. Huyo msichana unasema ako karibu,
Hata ndio yule naona anakuja.
Oh, ndio yule. Nice one.
nataka kuwaelekeza moja kwa moja,
Anakuja hii. Director Zoom.
moja kwa moja,
Mzee kabisa kabisa.
moja kwa moja.
Habari zenu?
Nancy, vipi?
Mhm. Poa.
Long time no see.
Niko poa.
Nice one.
So mama.
Aha.
Mama amenipigia simu akasema nikuje. Ndio nataka kusikia.
Nimekuita kwa sababu niko na daktari na amesema mtoto wangu ako hai na ako hapa.
Nimekuita ukuje ushuhudie.
Oh, hiyo ni poa hata. Hata mimi natamani kumuona.
Wewe hujawahi ongea na Evans?
Sijaongea na Evans.
9 days down the line na hujawahi ongea.
Sijaiongea na Evans ever since last time tuligombana, sijaiongea naye tena. Venye mama alikuja akasema amepotea, sijaimuona.
Nice one. Sasa Nancy, leo daktari yako, na bila kukudanganya, daktari, ukiona daktari, ukiona mzee amefika ako area, mambo si mazuri. Na tafadhali tusiweke mzaha hapa, nataka tujue ukweli ni gani. Na tafadhali naomba tu tusiweke mzaha hapa, na mi najua kila kitu itakuwa salama. Na mimi hata natamani sana kujua Evans ako wapi, na mzee amesema Evans yuko hii maeneo. Sasa bila kupoteza wakati, sijui kama tu ako side gani, ni na huku ni huku.
Ako hii side.
Hey, noma. Sawa, tuelekeze maana wewe ndio unajua. Twendeni. Mimi ndio mnajua wewe. Maana muona moyo ni daktari kama huyu.
Sijawahi ona, nataka kuona leo.
Mpaka nashtuka. Yes mzee.
Hebu angalieni nyuma yangu.
Eh?
Angalieni nyuma yangu. Nyuma yenu. Nyuma yenu sasa.
Huku.
Ui, kai, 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 kai.
Wow. Wa, we huyu nani?
Jana mwenyewe ndio huyo. Najua saa hii mama haumjui sura.
Ui,
Kwa siku mingi umeambiwa
Leo mzee yako.
kai, kai.
haiko hai. Huyo yuko hai.
Ule ni mtoto wangu.
Na ni bwana wako.
Ule ni mtoto wangu jamani, mtoto wangu jamani, mtoto wangu jamani.
Mama, mama usilie sana.
Ai, kai, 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 mtoto wangu.
Mama usilie sana.
Ui, kai, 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 mtoto wangu ameteseka jamani, mtoto wangu.
Leo ni siku yako ya mwisho kwa kilio chako.
Ai.
Mama tulia, mama tulia. Mambo ni mazuri.
Ui, kai, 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 lakini mtoto wangu.
Ashafa ako hai. Na vile tumefika, tunatoka na yeye akiwa salama hapa.
Ai, mtoto wangu, mtoto wangu. Ai, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu.
Hatakaa na hizi matambara.
Mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Ai, kai, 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 mtoto wangu, mtoto wangu jamani. Ai, kai, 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 mtoto wangu jamani, mtoto wangu.
Yes, unaona mtu wako.
Mama, mama usilie, imetosha. Mama usilie, imetosha, imetosha, imetosha. Ameshapatikana na ako hai. Utaenda kama umefurahi.
Mama amka, atakuwa sawa.
Ai, mtoto wangu jamani, mtoto wangu jamani, mtoto wangu.
Mama, hebu mshikilie hapo tumboni.
Mama amka, atakuwa sawa.
Mama amka.
Mama amka.
Mtoto wangu jamani, mtoto wangu, mimi nataka mtoto wangu.
Mama amka.
Amka, amka mama.
Nataka mtoto wangu, nataka
Simama mama.
Mama amka.
mtoto wangu.
Director bana, simama.
Nataka mtoto wangu akiwa mzima daktari.
Mama amka, atakuwa sawa.
Ulifanyia nini mtoto? Sasa ni vitu gani mlifanyia?
Hakuna kitu yote tulimfanyia.
Mama tulia, mama tulia, mama tulia, mama tulia.
Mama amka.
Evans.
Mama amka.
Mama tulia, mama tulia. Jana yako ndio huyu. Ako sawa.
Mama.
Evans.
Jana tulia, jana tulia.
Mama amka, atakuwa sawa.
Ile walikufanyia zimeisha saa hizi. Zile ulifanyiwa zimeisha saa hizi.
Ataongea. Ataongea.
Ataongea.
Ataongea mzee.
Anakuwa mzuri saa hizi. Anakuwa vizuri saa hizi. Mimi sijawahi kanyaka mahali.
Director karibia hapa, kuna vitu daktari anafanya.
Sijawahi kanyaka mahali. Ujinga kama huu uendelee. Nikisha kanyaka imeisha.
Sawa.
Kijana anarudi normal saa hii.
Sawa, sawa, sawa.
Mama anaenda nyumbani kama amefurahi.
Wacha tu ona Evans.
Hizi takataka
Mfanye aongee, mguze aongee kama inawezekana.
kijana, unaweza ongea sasa.
Ongea. Ongea.
Nimeondoa hizo takataka na mashetani. Ule uchawi umeshaondoka.
Niko wapi? Niko wapi?
Kijana,
Acha tulia hapa, tulia
Niko wapi?
tulia.
hapa.
Niko wapi?
Tulia hapa, tulia hapa.
Hebu kaa hapa.
Tulia, tulia pole pole. Hii ni mambo gani haki ya Mungu? Evans. Evans.
Hapa ni wapi?
Umuongeleshe. Hebu muongeleshe, saa yako sawa.
Hapa ni wapi? Evans. Evans ndio mama.
Muongeleshe saa yako.
Ndio mama yako, amuka.
Hebu ita mama ya mtoto.
Amuka hata muhag. Amuka. Evans, simama.
Mama,
Simama Evans.
usione wasiwasi.
Simama.
Nilikwambia leo umefika.
Muhug tu.
Mwanao ndio huyu, hajafa, ako hai.
Mtoto wangu jamani, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto
Mama.
Yupo heri wa afya.
wangu jamani.
Hmm?
Kijana yupo heri wa afya, hana tatizo lolote.
Na huyu ni bibi yake. Simhug.
Huyu bibi yake,
Hmm. Simhug mtu wako?
huyu bibi yake hata haifai amuhaki.
Ah, usishike, usishike, usijaribu kushika mtoto wangu.
Eh.
Sasa kwa nini mimi?
Wewe mambo yako nayajua na nitawapea punishment.
Nimefanya nini?
Hauko peke yako,
Nimefanya nini?
Hayuko peke yake.
hayuko peke yake, uko na mamako mzazi.
Sasa mimi nimefanya nini? Tumefanya?
Punishment yenu njiani. Wacha kupretend hapo. Kijana, uko sawa, unaweza nyoroka. Mimi nikikukuza hivi imeisha.
Umekula? Umekula? Eh?
Imeisha, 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 imeisha.
Imeisha.
Mtoto wangu ameteseka jamani.
Tulia, tulia. Unahisi njaa?
Mtoto wangu ameteseka jamani.
Unahisi njaa? Ongea Evans.
Sijielewi, sijielewi.
Hata Mm.
Ako sawa, ako sawa, ako sawa.
Evans umekula?
Mnaweza muongelesha.
Nataka tukitoka hapa director tutafute kwanza food akule.
Hizi takataka tumemnyang'anya tena,
Hizi acha.
Hii ni nguo zangu, ni nguo
hawezi
Evans,
zangu hizi.
Mtoto wangu achana nao.
daktari amekuja, kila kitu itakuwa
tumia
Mtoto wangu achana nao.
sawa.
hizi hizo tupa huko, na hata hayo okota tena.
Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Hmm?
Hii ni mara ya mwisho, hata hayo okota tena.
Mtoto wangu jamani, mtoto wangu.
Wewe unasikiaje mzee yake akiwa hapa? Unafurahia?
Sasa mimi sifurahi, ndafurahia aje? Sijui amefika aje hapa.
But still kitu inaniudhi na wewe still bado una smile. Una smile tu.
Ah ah. Mimi si smile by the way, mimi nakaanga hivyo, hata yeye mwenyewe anajua.
Unajua kitu ile amefanyia mtoto wangu.
Mama, mama hakuna kitu yote tumemfanyia.
Lakini mama usikuwe na wasiwasi. Daktari
Mnajua vizuri sana kitu ile mmefanyia.
Mama hakuna kitu yote tumefanyiwa.
Daktari ameshasema.
Daktari amesema, daktari hatujui.
Hawajui.
Hakuna mama, tuwezi mfanyia Evans kitu yoyote.
Amejuaje mpaka mahali mtoto wako?
Sijui, pengine nyinyi mlimuonyesha kwenye yako.
yani after Evans kusign, after Evans kusign anajipata hapa aje.
Tulimuonyesha, tulikuwa na yeye. Kwa hivyo ulikuwa unaita mtoto wangu ukisema kwamba mtoto amekufa ili mkuje mchizishe mtoto wangu mchukue mali yake.
Mama, hatuwezi fanya kitu
Daktari amesema kwanza, in fact
Hiyo si ndio ilikuwa lengo yako na mama yako?
kama hiyo. Mama, hatuwezi fanya kitu kama hiyo.
Hiyo ndio mipango mlikuwa
daktari
Ni
mmepanga na mama yako.
Mama,
wewe, ni wewe umefanya,
Hmm?
mimi.
Hebu mwambie
na tutaita wewe, ninaita wewe na mamako, na kama si
Upate kukanyaga, ukanyage kwa boma yangu. Hiyo siku nitakukatakata na panga.
Wewe mzee unajua ni kama uyuko sawa.
wewe ulifanya,
Mzee unajua ni kama uyuko sawa. Mimi nafanyaje? Mimi naweza aje fanya bwanangu kitu kama hiyo?
nitakuweka wewe na mamako mumutemee mate, na
Fanya venye unaweza.
Daktari, huyo mama yake hawezi kukuja.
Fanya venye unaweza.
mkimutemea mate kama ni nyinyi
Huyo mama yake hawezi kupatikana.
Fanya venye unaweza.
mlifanya, mnakufa hapo hapo.
Ah, fanya venye unaweza bana.
daktari amesema kwanza mtoto wako kufa ako.
Acha afanye venye anataka. Hiyo ni mambo yake. Kwani si yeye pengine anaongelea mtoto wake?
Mtoto yuko sawa mahali yupo, na nyinyi mmemficha.
Unaona? Bora
Wewe tumemficha, tulikuwa na wewe tukimficha.
Mimi ninaona
Ah, wewe sawa, zidi kuona. Ukishamaliza kuona utatuambia venye unataka.
mazee hii sasa ni.
Mama, mtoto wangu ako hai.
Mtoto wako ako hai, daktari amesema hivyo.
So naomba tulia hapo, acha Evans atulie.
Mtoto wangu tulia, mtoto wangu tulia. Tulia mtoto wangu.
Evans, kila kitu itakuwa sawa. Kwanza Evans kwanza.
kijana ako sawa, ako sawa, ako sawa, ako sawa.
Tulia mtoto wangu, tulia mtoto wangu. Tulia mtoto wangu, tulia, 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 tulia.
Nataka kwanza tukitoka ni njaa najua atakuwa sawa na hawezi kuwa sawa saa hii mpaka apate nguvu akule. Mam kwanza aende aoge. Make sure amefika nyumbani.
Kwanza hizo vitu alifanyiwa zote nimeshaondoa.
Yeah, asante daktari.
Kwa hivyo akitoka hapa mpee chochote akule, apate nguvu, mtaongea na yeye vizuri kama mtu mzima, mtu aliyekuwa na familia.
Nilikuwa nataka director wallet yangu nimeacha, nilikuwa nataka haina shida, tutaenda tu akule. Nilikuwa nataka kumuingiza kwa hoteli at least akule. Lakini mam, kama nyumbani si mbali, muhakikishe afike akule, apate nafuu, aoge, alale, tutaona vile itakuwa.
Nitampeleka nyumbani.
Mimi najua kila kitu, daktari amemaliza. So mi surely. Yaani si hata afadhali uchukue tu kitu ya mtu na amani kuliko kufanyia mtu hivi.
Aende aite mamake ama muite mamake.
Sasa mbona nimfanyie hivyo?
Kama wanajikamba si wao walifanya, watamtemea mate.
Yeye ndiye anafaa kuita mama yake. Yeye ndiye anafaa kuita mama yake.
Na kama watakataa kutema mate, inamaanisha ni wao walifanya na si wengine, ni wao.
Aite mama yake waniambie walifanya mtoto wangu nini.
Hata mimi nataka wafe mahali pale, hapo mnakufa, hamuondoki
Hata si mate tutatema, tutamtemea mpaka makozi kama hiyo ndio itakufurahisha.
Siache kiburi Nancy.
Si kiburi.
Huyu ni daktari.
Wewe unasikia venye yeye anaongea.
Huyu ni daktari.
Yeye akiangalia mimi ni mganga, mimi ni mchawi.
hapo. Mkijaribu kutema mate hamuponi.
Mimi ni mchawi. Anajaribu kusema mimi ni mchawi.
Mimi nimeongea na mimi ni Daktari Simiyu.
Ah, ukishamaliza kuongea utatuambia.
Wakuje wamtemee hiyo mate. Mimi nataka wakuje wateme mate.
Hata makozi
Wakuje
Tujue ukweli.
tutamtemea.
wateme,
Na
Ita mama yako. Ita, pigia mama yako vile mlikuwa mnapigiana simu mkuje kudanganya kijana wangu.
mkuje mteme yale mate, utajua mimi ni Daktari Simiyu. Huwa sipembelezi umpavu kama huu kudhulumu mzee wako kwa vitu zisizofaa.
Daktari mwambie ite mama yake. Mimi nataka wakuje wateme mate.
Nataka waue uwe mzee wako uchukue mali, haiwezi.
Tujue ukweli.
Mali gani kwanza yako nayo?
Walipofika kwangu, hayo yote yameisha.
Ako na mali gani yenye namuua nichukue?
unajua kitu yenye inani surprise.
Mlimpea vijikaratasi asaini ili mnyang'anye mali yake.
Mimi Daktari Simiyu nikifika hapa utashangaa.
Nataka kujua sasa wewe ni daktari muongo, hizo karatasi zetu tulimpatia assign.
Daktari, vuta huyo mama akuje.
Hizo karatasi zetu tulimpatia assign, hakuna kitu yote yenye tulimpatia assign yenye ikuwa yetu.
Ako njiani. Kwa sasa tunaweza ondoka, mwende mng'arishe kijana, hata tutamtafutia mke mwingine, si ule aliyemdhulumu na kumwibia mali na kuficha mwanawe na kudharau mama mzazi wa kijana. Kwa hivyo Mr. Isaac, umefanya kazi mzuri. Huyu mama alikuwa anateseka, anasononeka rohoni juu ya mwanawe Evans. Kwa hivyo sasa, mama, naomba ukitoka hapa uwe na furaha, pikie mwanao akula ashibe na akaa atulie, lakini wale waliotenda bado tunawafuata.
Na mama ya huyu.
Mama ya huyu tutamuita akuje pamoja na msichana mwenyewe. Wanajitanganya hawakumfanyia kitu, kama hawakufanya ama kama walifanya, tunataka wamtemee mate. Wakimtemea kama ni wao, wanakufa papo hapo. Wakikataa kutema mate ni wao. Hiyo ndio siri ya kutambua mchawi.
Asante. Sasa mimi nataka kusema asante na nakushukuru daktari na nakushukuru director pia. Na daktari kwanza pole. Mimi nimeona ukifanya kazi mahali tofauti tofauti, pole. Hapa mahali pamekuwa pachafu sana. Pole pole.
Usijali, usijali Bwana Isaac, hii ndio kazi yangu.
Asante. So asante, mimi nimeshukuru kupata Evans. Mama, mimi pia nimeshukuru. Sijui kama uko na lini ni ya kuambia daktari.
Nimemwambia azidi kufanya kazi yake na uaminifu. Na nimeshukuru sana kwa sababu siku ya leo nimepata mtoto wangu.
Najua kuja.
Hata kama nimempata akiwa katika hali gani, nimepata mtoto wangu.
So Mr. Director, hii kitu mimi hata sijui nitasema aje. Nasikia tu yani machozi nasikia inataka kutoka. So nashukuru kwanza nimepata Evans mahali yako, aende aoge, akule, tuone. Daktari amesema ataita mama ya kijana, mama ya msichana, na bado mnaona msichana bado ako na kiburi, hata anataka bado kukejeli daktari. But sina shida, mimi sina shida, mimi najua kazi ya daktari na kila kitu itakuwa sawa. Tuonane, stay tuned, kuna mambo bado inakuja mbaya mbaya. Thank you guys.